Sasa tuchukue Biblia zetu ili tujifunze mafundisho haya mafupi ambayo Bwana ametupatia leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu linatoka katika Isaya, kitabu cha Yeremia samahani. Somo letu linatoka katika kitabu cha Yeremia. Ikiwa karibu tutaanza kusoma
Yeremia.
Yeremia 6 mstari wa 14.
Tunasoma Yeremia 6. Tunasoma Yeremia 6 mstari wa 14. Unasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu.
Amena.
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Amen.
Amena. Asante sana kwa kusoma vizuri. Sasa huyu ni Yeremia. Anasema wameponya jeraha la watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, na wala hapana amani.
Amen.
Acha tuombe. Yesu Kristo mtakatifu, Mungu uishiye mahali pa juu, Mungu wa matendo, Mungu mwenye sifa, Mungu mwenye miujiza, mwenye upendo, sisi tunasimama mbele zako, ama nasimama mbele zako kwa kulifundisha neno hili, lakini wewe Mungu ndiye unayeweza kufundisha.
Asante Mtakatifu. Asante kwa sababu
Naomba malaika wako wasimamizi wa neno watawale hapa na kutufundisha sisi. Naomba Roho wako Mtakatifu anaoweza kutafsiri neno na kutuelewesha neno katika mioyo yetu na akili zetu na roho na nafsi zetu, ili tuweze kugeuka na kuliamini neno hili, wapate kutawala hapa. Na kila mpango wote wa kishetani ambao unaweza ukasimama hapa kinyume na neno hili, Bwana nakemea na kuteketeza na kuchoma na moto wako Yesu Kristo. Naomba nguvu zako, naomba ulinzi wako, naomba baraka zako, naomba nguvu zako zitawale mahali hapa, ili neno lako lihubiriwe tukiwa na Roho wako na uvuvio wa Roho wako na uwepo wako hapo hapa, Yesu Kristo Bwana majeshi. Tunakuaminia ya kwamba utayatenda hayo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sasa wamewaponya watu wangu, jeraha la watu wangu kwa juu juu tu, wakisema amani amani, na wala hapana amani. Yeremia ni nabii ambaye alikuwa anaongea na Mungu kabisa, si kwa kupapasa. Sasa acha tuangalie mtu anapoumwa. Mtu yeyote anapoumwa, kama tumefikia katika kusoma, kusikiliza neno, tusikilize neno. Kama wakati wa kusoma, tusome neno. That's how it is. Mtu anapoumwa, baada ya sisi kujua huyu jamaa amewezwa na magonjwa kabisa, ni lazima familia ama watu waliokuwa karibu na yule mgonjwa wanamchukua yule mtu na kumpeleka wapi? Hospitali. Kwa sababu sisi sote tunajua hospitali ndiyo mahali pekee ambapo tunaweza tukapata uponyaji kwa hali ya madokta, kwa njia ya wadokta. Hospitali. Mtu akisikia kichwa kinamsumbua anakimbilia hospitali. Mtu akisikia tumbo linasumbua anakimbilia hospitali. Mtu akisikia magoti yanasumbua, kiuno, mgongo unasumbua, anakimbilia hospitali. Kwa maana tunajua tukienda kule kuonana na madokta watatupatia madawa ambayo yatatufanya ugonjwa ama magonjwa yetu yatoke katika miili yetu. Sababu ndiyo kazi ya hospitali, kuponya, kutunza, ijapokuwa wengine wanaenda kuona wakufa, ndiyo mpangilio wa Mungu ndivyo. Lakini kweli kabisa tunaenda hospitali kwa sababu tunajua kuna madawa pale. Kuna waliosomea mwili wa mtu, wanajua magonjwa ya watu, wanaweza kanitibu. Sasa tatizo linakuja kwa mgonjwa. Pale mgonjwa anapopelekwa hospitali, alafu wakute ndani ya hospitali waganga wamo, lakini hakuna madawa.
Tatizo linakuja kwa dokta ambaye anaajiriwa katika hospitali lakini hawana vifaa vya kufanyia kazi ya udokta. Kwa hiyo ili tuwe na dokta bingwa, dokta anahitaji vifaa, anahitaji madawa. Hospitali kama haina hivi vitu, dokta atabaki wa bure tu. Wagonjwa watakwenda hospitali, unaumwa mgongo, unapewa dawa ya kuharisha. Nasikia mgongo unanisumbua bwana, unapigwa serumu, unawekwa maji, kwa sababu madawa hayapo, hakuna ujuzi wa watu. Sasa mtu anapokwenda mahali ambapo wadokta hawana ufahamu wa kutibu, ama wadokta wako na ufahamu wa kutibu lakini hakuna madawa, mtu anaweza akapoteza maisha kwa maana hakuna tiba. Tiba ikikosekana katika hospitali, tiba nzuri ikikosekana, watu wanaweza wakafa. Hadi leo wengine labda wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa tiba nzuri. Si mimi naumwa, nasikia mtumbo kuharisha, unanipatia mapara ya kupoza kichwa, vitu viwili tofauti. Unakuta anakufa mtu anakufa na ugonjwa huyo, mwingine anakufa na ugonjwa huo kwa sababu tiba si sawa. Ama unaweza ukapewa madawa yale yale, lakini katika yakawa ni kile ndogo ukapona, lakini ni kwa juu juu. Unakuta mtu anaenda hospitali lakini bado anarudi na magonjwa yake. Ukimwangalia unasema nakaona bado ni mgonjwa, hujapona sawa. Amepona kwa juu juu, ijapokuwa anaweza akaenda hospitali na kwenye mashamba ukamuona anakuja na miwa na miogo na ndizi, anakuja na vitu vingine, anatumika kazi, lakini ni mgonjwa, anapona kwa juu juu, sababu tiba haiko sawa, wanaotoa tiba hawako sawa. Sasa hivyo hivyo tunaweza tukaponya watu wale ambao wanaumwa, tunapomwangalia mtu na kusema huu ugonjwa huyu jamaa hatapona tena, mfanyie sala ya toba, kwa sababu ugonjwa unaonekana ni hali ya juu, hali ambayo mtu alishafikia ni hali ya juu. Lakini akifika mahali ambako kuna dokta nzuri na kuna tiba nzuri, mtu huyo anapona. Kwa hiyo tunapokuwa na tiba nzuri katika hospitali zetu, tunaweza tukaponya hata magonjwa yale ambayo naweza kaua mtu. Tukaponya, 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 tukaponya. Unaona mtu alienda yuko hoi katika hospitali, lakini kwa madawa na wadokta wazuri waliokuwa katika hospitali hiyo, mtu anakuja huko na kesho anaanza kwenda kazini. Anasema nilikuwa naumwa, lakini sasa mimi ni mzima, nimeguswa katika hospitali mahali fulani.
Amen.
Tiba. Yeremia, Mungu alipowaona watu wa Mungu, viongozi waliokuwa katika mahekalu, masinagogi, wanaingia ndani ya kanisa, watu wanatoka manyumbani wakiwa na haja ya kwamba tunaenda kumsali Mungu wa Ibrahimu, tunaenda kumwabudu Yehova yule yule ambao sisi tunamjua. Lakini walipofika pale mahali ambapo wanasali, wakakuta hakuna tiba, hakuna wanaoweza kutoa tiba nzuri na wala tiba, madawa hayamo. Wanapokwenda wanapewa pewa vitu vya juu juu, mahubiri ya juu juu. Mungu alipoona hivi akaona jeraha ya wana wa Israeli, jeraha ya Wakristo inaponywa juu juu kwa sababu ya viongozi wa makanisa
Amen.
wanaopenda hela, wanaopenda sifa, wanaopenda kusifiwa, lakini hawana neno la kweli. Kila mtu anakuja makanisani anasema naenda kumwabudu Mungu, anajua na dhambi, anajua na magonjwa, anajua na vitu, lakini anahitaji kuponyaji wa kiroho kutoka kwa mchungaji, amfundishe neno litakayemwokoa. Lakini kufika kanisani anaanza kuhubiriwa vitu vingine tofauti. Amani, amani, utaenda Ulaya, utafika Amerika. Amani, amani. Bwana, mimi nataka nimuone Yesu Kristo. Wewe unaniambia niende Amerika, Ulaya, nitaoa kesho. Mimi nataka, yeye anasema amani, amani, leta hela, amani, amani, nunua maji, amani, amani, hamtapata na shida yoyote.
Kumbe unapokuwa unahubiriwa hayo, Mungu anaona bado wewe uliokuwa mgonjwa, uliokuwa na jeraha ya dhambi, haunaponywa kwa juu juu. Na aliyeponywa kwa juu juu, mbingu ataingia. Sasa sikiliza. Wala hapana amani. Manabii wa uongo walihubiri ujumbe wa samani. Narudia. Manabii wa uongo walihubiri ujumbe wa usalama. Walihubiri ujumbe wa usalama uongo, wa usalama wa uongo, badala ya kuwaonya watu juu ya hukumu inayokuja na hitaji la kutubu. Waliwaambia watu kuwa hakuna cha kuhofisha. Hata kama unaweza ukaja na dhambi zako, hakuna hukumu itakayokupata. Kaa kanisani na dhambi zako hivyo ulivyo, amani ipo jamani. Mungu anakupenda hivyo ulivyo, kuliko kuambia watu kuhusu toba, hata dhambi, hata wizi, hata malaya. Watu wakawa wanakaribishwa tu, tuwe wengi katika kanisa, tujae katika mikutano, tujae katika uimbaji, lakini tusimtumikie Mungu. Tuko salama sisi hapa Bwana. Hakuna hukumu ya Mungu itakayokuja. Simameni, Mungu ameshatubariki. Tulishafika Ulaya, Mungu ametubariki. Hakuna hukumu, tulishapewa vyote. Tumeshafika Australia, Mungu ametubariki. Simameni, hakuna hukumu yoyote. Tumeshabarikiwa. Oh, wakawa wanaingia katika mafundisho hayo hayo ya kufundisha watu mambo ya baraka, mambo ya kufanikiwa, mambo ya miujiza, lakini hakuna toba ndani ya mtu aliyekuwa kanisani. Hakuna toba ya kuziacha njia zao mbaya, matendo yao maovu, manjia zote zisizofaa. Zikawa watu wakawa wanaenda hekaluni, watu wanaenda kusali, lakini wako ni wakosaji, ni wezi, ni wanyang'anyi, ni wazulumati, ni walozi, ni waganga, ni wambea, ni wagomvi na dhambi zao zote, maana hawafundishwe toba ambayo itaweza kuokoa, kuponya maisha yao ya kiroho. Wakahubiri usalama wa uongo tena, amani, amani, amani. Na dunia inasema nini? Muonapo amani imetangazwa, amani, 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 jueni ile siku ya Bwana iliyokuu, siku ya uharibifu ndio imekaribia. Sasa tumekuwa na walimu wanaotutangazia amani, usalama wa uongo kila mahali. Nunua keki ya upako, nunua chupi ya upako, nunua suruali ya upako, nunua sabuni ya upako, chumvi ya upako, utafanikiwa mwanangu, mwaka huu ni wa kwako. Kuna lakini anayeambiliwa hivyo anaoa mke wa pili, anayeambiliwa hivyo anaoa mwanamke mwenzake, anayeambiliwa hivyo anaoa mwanaume mwenzake. Lakini kuliko kumuonya hata dhambi ya kuoa mwanaume, hata dhambi ya kuoa mwanamke mwenzako, tunawaambia mtafanikiwa. Mungu ajali na hivyo, Mungu anajali kila mtu. Uonapo mambo hayo ndani ya kanisa, uharibifu wa Bwana u karibu na kuja. Uonapo mambo hayo ndani ya kanisa, haleluya Bwana. Uonapo mambo kama hayo, Bwana majeshi yuko pamoja nami, Bwana majeshi yuko pamoja nami. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana majeshi yuko pamoja nami, Bwana majeshi yuko pamoja nami. Haleluya Bwana, Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Bwana. Oh, Bwana majeshi yuko pamoja nami. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya. Mwonapo salama kila mahali, watu wanasema utabarikiwa na unatenda dhambi, utabarikiwa na wewe ni mwizi, utabarikiwa na wewe ni mlozi, utabarikiwa na wewe ni mganga. Jua siku ya Bwana inakuja ambayo haitasamehewa tena dhambi. Bwana Yesu, samehe taifa lako, waguse watoto wako, wajaze rehema, wajaze kumbukumbu ya kuliheshimu neno lako. Haleluya, haleluya. Unapo hivyo ndani ya kanisa, Bwana yu karibu kuja kuhukumu. Bwana yu karibu na kuja kuhukumu.
Sasa ndivyo tulivyokuwa. Wamalaya wa Mbeya wanahubiriwa habari ya mafanikio. Mungu anakupenda hivyo ulivyo na dhambi zako. Kwa Mungu naye anatuambia nini hapa? Wameponya jeraha la watu wangu kwa juu juu. Kwa juu juu. Wakiwaambia mafanikio, mafanikio. Na hata hivyo mafanikio hapana. Leo utaambiwa huu ni mwaka wako mwanangu. Kesho utawaambia mwaka kesho wanakuambia huu ni mwaka wako. Kesho leo huyu ni mwaka wako. Leta zaka, leta sadaka, leta pesa, leta maji. Nunua, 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 nunua hiki, nunua kile, nunua hiki. Jaza madhabahu na pesa. Madhabahu imekuwa na vikapu 7, 10 ya masadaka. Sadaka ya kufunguliwa, sadaka ya ujenzi, sadaka ya kununuliwa, sadaka ya baraka, kupanda mbegu, kuvuna mbegu. Madhabahu yamekuwa ni eneo la biashara kwa ajili ya sadaka ya Bwana. Mambo yote mnayotenda katika hekalu la Bwana, Bwana atawahukumu siku moja. Bwana atawahukumu siku moja. Bwana atawagusa, mtajua moto wa mbio kwa jehanamu unafanana nini. Hekalu la Bwana lazima liwekwe takatifu. Hekalu la Bwana lazima lijengwe kwa nguvu wa utawala wa Roho Mtakatifu, na si kwa nguvu ya akili ya elimu yako ya theolojia. Tunajaza mafanikio, lakini watu waliokuwa kama ndani ya kanisa ni wenye dhambi, ni waongo, ni wambea, lakini tunasema amani, Bwana yu pamoja nanyi. Yeremia akasema wameponya jeraha ya watu wa Mungu kwa juu juu, na watu wakina tena wakisema amani, amani, lakini hapana amani, dunia imeisha. Mathayo 23:13. Mathayo 23:13. Mathayo 23:13. Ukitaka unaanzia hata 12 sawa? Aja anza hapo 13.
Mathayo
23:13. Wa 13.
wa 13.
Mie Mathayo 23 mstari wa 13. Be quick, be quick.
Tunasoma Mathayo 23 na mstari wake wa 13. Tunasoma katika jina la Yesu. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Amen.
Amen. Katika huduma ya Yesu Kristo, ukitaka kuona kama Yesu Kristo alikuwa mwenye hasira, ndio hapo. Anza ukisoma kwa muda wako Mathayo 23:1 hadi mwisho, ndipo utajua kumbe huyo Yesu ni Mungu tunasema ni mwenye rehema, ni Mungu tunasema ni mwenye upendo, mpole, mwana-kondoo ananyenyekea kama kondoo, alinyenyekea kama kondoo aendaye kuchinjwa. Yaani alipigwa, alichomwa mkuki bila kusema lolote. Lakini sikiliza hapa. Katika kitabu hichi cha Mathayo 23, Yesu Kristo anafanya nini? Analeta correction. Anaanza kulicorrect, kulisahihi kanisa, kulisafisha kanisa. Kwa maana mlikuwa ndani ya kanisa, kulikuwa ya viongozi walikuwa ndani ya mahekalu na maibada yao wakizani wanamwabudu Mungu na wakiwaambia watu maneno matamu matamu, na watu wao pia wakawa wanawaheshimu wale ambao wanawaongoza, Mafarisayo, maandishi. Lakini ijapokuwa walikuwa wanaonekana ni watu wenye heshima machoni pa watu, ijapokuwa walikuwa wanaonekana ni watu wenye nguvu na mamlaka ya kidini katika macho ya watu, Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu anayechunguza mioyo, viuno, kila ambalo tunalolificha, Bwana wetu Kristo analijua. Akawaona tabia za viongozi wa makanisa ambao ni waandishi Mafarisayo, akawaona ijapokuwa wanashikilia Biblia, wanawafundisha watu yaliyokuwa ndani ya Biblia, lakini matendo wanayoyatenda hayaendani na yale wanayoyafundisha. Ndio maana Yesu kuna mahali hapo akasema Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo wamesimama katika Torati ya Musa.
Kwa hiyo lolote watakalowaambia mlishike, lakini kwa mfano wa matendo yao msiyatende. Yesu Kristo hapa katika verse ambayo umetoka kusoma akawaita ni wanafiki. Mnafiki ni mtu anayejua kweli lakini anapuzia kweli kwa sababu ya masilahi yake yeye mwenyewe. Wafarisayo walijua kweli ya Yesu Kristo, walielewa mafundisho anayofundisha, lakini wakagombana na Yesu Kristo kwa sababu wakienda kwa Yesu Kristo na kuliamini jina la Yesu Kristo, wote kanisa zao zote zitaenda kwa Yesu. Wakienda watu wote wakienda kwa Yesu wamekosa nafasi zao kwa Waroma. Kwa hiyo wataonekana si tena watu wenye heshima, wataonekana si tena watu wenye mvuto, watadharauliwa. Kwa hiyo tufanye nini ili tubaki katika mahali petu? Tukatae huyu Yesu. Huyu si mwana wa Mungu. Haya mafundisho si ya kweli. Anakufuru, anajiita mfalme, anajiita mwana wa Mungu, auawe. Lakini kweli katika maandishi walisoma Torati, walisoma vitabu vya kinabii ambao Mungu anayesema, waliyajua ya kwamba huyu Yesu akawaita ni wanafiki. Ni pole sana kuwa kiongozi wa dini wa kanisa, alafu Mungu anakuona wewe ni mnafiki kwa sababu ya kutoishi vile unavyohubiri, kwa sababu ya kuingiza vingine na kuondoa kweli ambao unaijua. Pole sana. Akasema ole wenu Mafarisayo na waandishi. Maneno ya Yesu katika sura ya 23 yanatoa msimamo mkali wenye kukemea maneno, yenye kukemea samani. Maneno yake yalielekea dhidi ya viongozi wa dini na walimu wa uongo ambao kwa kiasi fulani walikuwa wamekataa neno la Mungu. Wao walikuwa wanalikataa na wako ndani ya kanisa, wanaita watu njoo tusali, wanapiga kengele king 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 king, muda wa maabudu unaanza, lakini kwenda kuwaambia watu uongo. Oh, Sunday too. This is Saturday. We have a prayer meeting. Wanaita watu twende ku pray, lakini wanaenda kusali uongo. Tutakuwa na conference, lakini kwenye conference yao ni uongo. Maana wanaliasi neno la Mungu, wanalikataa. Kama unavyowaona manabii wa uongo. Ninaposema nabii wa uongo siseme tu yule ambaye anaenda kwenye kujiunga na shetani. Nabii wa uongo na hata yule ambaye amelianzisha kanisa bila hata Mungu kumuita ni nabii wa uongo, anaenda kinyume na Bwana. Wanaita watu njoni kanisani tusali. Wanapofika kanisani hawawaambii watu chochote, wanalificha neno la Mungu katika sakoshi zao, katika begi zao, katika mifuko yao, katika suruali zao, katika akili zao. Lakini kufika hapa wanaanza kuambia, Bwana Mungu Yesu akusifiwe. Nimeota leo Bwana amenionyesha ninyi wawili nitakuwa wapenzi. Ndoa imefungwa kanisani. Mungu mtumishi wa Mungu ameona ninyi wawili lazima muoane. Nimekuwa hivyo ndani ya makanisa mengine yanayoshinda yanatendeka ya uongo. Yesu anapowaona akasema, viongozi waongo wao wanafiki, na kwa sababu yenu mmefungwa hilo, mnawafungia watu njia. Matendo yenu hayaendani na neno langu, na ile hali ya ninyi kutokuwa kwangu. Ili uende kuwe mchungaji utakayefikisha kondoo zako mbinguni, lazima ujikonekte na Mungu. Ukiachanika na Mungu, hata kama hujaenda kuzimu, wewe na kuzimu mnaendana. Hata kama hujasaini contract na shetani, wewe na shetani mnaendana. Maana Mungu akikataa, shetani anakukumbatia. Shetani akikukataa, Mungu anakukumbatia. Hakuna eneo ya katikati. Sema mimi namwabudu Mungu Bwana, sijaenda kuzimu, sija. Ile hali Mungu akikukataa tu, shetani anakudaka. Mafundisho yakawa ya uongo. Njia ya mienendo ya maisha ya viongozi waliojiita watakatifu, waliojiona wao wanasimama katika maandiko, lakini Yesu Kristo anawaita wanafiki. Wanabii wa uongo ni wanafiki, walimu wa uongo ni wanafiki, waimbaji wa nyimbo za injili wa uongo ni wanafiki. Sasa acha tuangalie. Moja, roho ya Yesu inapaswa kuzingatiwa hapa.
Tuzingatie roho ya Yesu Kristo tunapokuja kanisa, tunapofungua makanisa, tunapokuja kusali katika makanisa. Lazima kwanza tuzingatie roho ya Yesu Kristo hapa. Kiongozi wa kanisa lazima kwanza uzingatie roho ya Yesu Kristo hapa. Mwalimu, kiongozi wa maombi, lazima uzingatie roho ya Yesu Kristo hapa, ambayo inasema nini? Ambayo ni roho, sio roho ile ya uvumilivu yenye kuruhusu na kupokea mtu asiyejali uaminifu kwa Mungu na kwa neno lake. Yesu akuita watu wao. Kama wewe unasema unaitwa na Yesu Kristo, ukawa mtu ambaye haujali neno la Yesu Kristo na haujali uaminifu, wewe si wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anakuambia hiyo roho ya kutambua, ya kuchunguza watu kama hao kwenye kanisa unaloliabudu, lazima iwe ndani yako, uwe kama na msimamo huu, sio kuja tu na kuanza huyo ni mtumishi wa Mungu, hata kama anafanya hivi ni mtumishi wa Mungu, tunasali tu, tunasali hapa, Mungu atatenda siku moja. No! Roho ya Yesu haikuwa ya kuvumiliana na dhambi. Roho ya Yesu Kristo hata leo si ya kuvumiliana na dhambi, si ya kuvumiliana na mtu asiyetaka uaminifu na neno lake. Akasema hivi, Yesu hakuwahubiri, Yesu hakumuhubiri, akasema Yesu hakuwa mhubiri dhaifu aliyechukuliana na dhambi. Yesu. Ndio maana ukisoma Efeso 2:2 anza 2 kushuka utaona, usisome hapa, nasema 2 anza 18 kushuka. Usisome kwa muda wako. Waefeso 2:18 kushuka huko utakuta mahali anasema tumejengwa kwa misingi ya mitume na manabii na Yesu Kristo ni jiwe, yani ni incomparable katika ukweli. Sasa na sisi tukitaka kujengwa na kusimamisha na kanisa letu lionekane kanisa hekalu takatifu, lazima tuambanishe huko katika jiwe hilo ambalo ni Yesu Kristo. Sasa kama umelifungua kanisa la Yesu Kristo na ukakubaliana na dhambi kuingia katika kanisa, ukakubaliana na umalaya na kufungisha ndoa zisizofaa mbele za Mungu, wewe ni nabii wa uongo. Wewe si wa Yesu Kristo, wala Mungu hakujui wala hajawahi kukuita. Lakini kama umeona mimi namtumikia Yesu Kristo, anza kujua huyo Yesu Kristo yukoje. Anasema mimi Yesu Kristo ndiyo, si mwalimu mdhaifu. Mimi sikubaliani na dhambi. Katika kanisa lisafishe kwa mafundisho. Usijali kwa sababu eti nikihubiri haya ndiyo watu watanikimbia. Bora watano ndio tunda la wokovu. Msimamo wa tunda la wokovu nasema bora watano kama tunaingia mbingu kuliko 700 kama tunaingia kuzimu. No, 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 nachukia kuzimu. Nachukia kuzimu kwangu na kwa yeyote anayemuongoza. Kwa hiyo bora watano kama tunapasua mbingu, bora watatu kama tunapasua mbingu kuliko njoo kwa Yesu usishangae. Afu nafika hapa, Mungu anawajali kaeni hivyo. Mungu anawapenda kaeni hivyo. Mungu hakuna dhambi hiyo nini hiyo makeup haina dhambi nini wigi haina dhambi kaeni hivyo malaya hauna dhambi. Lazima tuwe wengi katika ufalme wa Mungu. Tujae hapa, nijaze watu hapa, watu 100, watu 500, watu 700, tuingie pale. No, neno la Yesu Kristo. Unaposimama katika neno na Mungu akiona unasimama kwa neno kwa muda wake, hatasema nimekusikia. Ataleta wale wanaokubaliana na mafundisho, wale wanaopenda mafundisho, wale wanaotaka kwenda mbinguni, atawaleta. Wako Australia, wazungu wa China, wa India, wengine wako Australia, lakini bado kwa muda wa Mungu. Kwa hiyo usipuuze neno la Mungu Yesu Kristo kwa kukubaliana na dhambi katika maisha yako. Usipuuze Yesu Kristo kwa ajili ya matendo ya dunia. Usipuuze Yesu Kristo narudia, kwa sababu ya tamaa za dunia. Unapojiingiza katika udunia, unapojiingiza katika swala za kimapenzi ya jinsia moja, unapojiingiza katika swala la umbea, unapojiingiza katika njia zisizofaa, nataka nikwambie ndugu yangu, hukumu ya Bwana inakuja. Tunamo siku za mwisho, ndugu Kristo, chunguza sana, hukumu ya Bwana inakuja kuhukumu watenda dhambi. Tunamo siku za mwisho, ndugu Kristo, chunguza sana, hukumu ya Bwana inakuja Kuhukumu watenda dhambi. Uwe malaya utahukumiwa, uwe raisi utahukumiwa, uwe mlozi utahukumiwa. Hukumu ya Bwana yaja. Uwe mbeya utahukumiwa, uwe fulani utahukumiwa, mtenda dhambi utahukumiwa. Hukumu ya Bwana yaja. Tumo safarini, ndugu Mkristo, chunguza ya moyoni mwako, tubu dhambi leo, tengeneza leo, okoka, hukumu ya Bwana yaja. Yesu Kristo atahukumu watu. Asiyetubu katika kanisa, anayekuja kanisani kwa kuzoea dhambi, anafundisha mafundisho kwa kuzoea Yesu Kristo jina lake, ipo siku hukumu ya Bwana itashuka, nayo inakuja upesi, itagusa walio wake. Wale wanaostahili kuhukumiwa watahukumiwa, waliozoea dhambi watahukumiwa, wamalaya watahukumiwa, wambea watahukumiwa. Haitakuwa sauti yoyote, hakutakuwa mtu atakayekuponya siku hiyo. Siku hiyo itakuwa ni matendo yako, njia zako ndizo zitakazokuokoa katika hukumu ya Bwana. Ukiangalia Ufunuo 14 yule, kama sidanganyiki, anasema heri wafu, 14:13 ukisoma kwa muda wako, heri wafu wafao katika Bwana hata sasa, tangu sasa, maana hao watapumzika baada ya shida zao, na kwa sababu ya matendo yao yameambatana na wao. Soma hiyo verse, tusome hiyo verse katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ili tuenjoy mahubiri vizuri. Ufunuo 14:13. Kama sidanganyiki, najua ni hivyo.
Tunasoma Ufunuo 14 na mstari wake wa 15.
Yes.
Unasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni, andika, heri wafu wafahao
Nikasikia sauti kutoka mbinguni, andika Yohana, heri wafu wafahao katika Bwana tangu sasa, na
katika Bwana tangu sasa, na asema Roho,
asema Roho,
wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao
kwa jini baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao
yafuatana nao.
yafuatana nao.
Amen, amen, amen.
Heri wafu wafao katika Yesu Kristo. Usiambatane na mambo ya dunia, usiambatane na mambo ya dunia. Dunia inapita na mambo yake yote yanapita, lakini heri wale watendao matendo ya Bwana, hao ndio watadumu hata milele. Sema Bwana kwa Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Wafu waliokufa katika Bwana ndio waliopewa heri. Wafu wasiokufa katika Yesu ndio walioitwa pole kwenu, waandishi wa Farisayo, wanafiki ambao hamjui, mnajua kwamba mbingu hamwingii, na hata hao wanaojaribu kwenda mbinguni mmewafungia njia zao. Bwana Yesu anasema na sisi mchana wa leo. Roho anasema na kanisa mchana wa leo. Roho anatuongoza mchana wa leo. Ni Yesu Kristo anahubiri mchana wa leo. Usikie maneno yako ya mwanadamu, usikie maneno ya Yesu Kristo, yasikilize maneno yake, yasikilize njia zake, fuata neno la Bwana. Yesu, haleluya! Fuata neno la Kristo. Heri wafu wafao katika Bwana, maana tangu sasa asema Roho watapumzika baada ya shida. Magonjwa ya dunia ni shida, kudharauliwa kwa jina la Yesu Kristo ni shida, umbea, kutukanwa kwa ajili ya Yesu Kristo ni shida. Tabu zote Yesu Kristo anasema ipo siku wewe utapumzishwa milele na milele. Si kwa sababu wewe Kristo anakupenda kwa bure, anakupenda kwa sababu matendo yako yanafuata wewe, yanaambatana na wewe popote utakapokwenda katika ulimwengu huu. Ukitoka dunia hii, ukikutana mambo ya ulimwengu, ya ufalme wa ulimwengu, ya dunia ya ulimwengu, ama nchi nani, samahani niseme nini, katika mambo ya kiroho, kitakacho kuongoza katika kweli ni yale matendo uliyoyatenda leo, ni yale maisha uliyoyaishi leo. Ukiishi vibaya leo, matendo yako pia yanaambatana na wewe. Kuzimu itawaka kwa ajili yako, hukumu ya Bwana itawaka kwa ajili ya matendo yako. Hakuna nafasi ya katikati.
Sote tunaalikwa kwa toba, sote tunaalikwa kwa kutubu dhambi zetu. Sema amen.
Amena.
Haleluya. Wewe ulikuwa wapi Bwana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema mimi si mwalimu dhaifu, sikubaliani na dhambi, na roho ya Yesu Kristo ndio tuizingatie kama kanisa. Tushuke. Anasema hivi, kwa kuwa alikuwa Yesu Kristo, kwa kuwa alikuwa mwalimu, samani, kwa kuwa alikuwa mwaminifu kwa wito wake, jambo hili la wito, jambo hili la wito, sikiliza hapa. Kwa kuwa Yesu Kristo alikuwa mwaminifu kwa wito wake, kwa wito wake. Sasa jambo hili lilimfanya kuuchukia uovu. Ukiona mtu anafundisha ovyo ovyo, akemee dhambi, asiye si mwaminifu kwa wito. Kama wewe si mwaminifu kwa wito, wewe si mwaminifu kwa yule aliyekuita. Sivyo? Tunashuka chini. Anasema hivi, Yesu Kristo anaelezea tabia ya walimu. Narudia. Yesu Kristo anaelezea tabia ya walimu na wahubiri wa uongo kuwa watumishi ambao wanatafuta umaarufu, kuonekana na watu, kuonekana watu wa maana na kutambuliwa na wengine wanaopenda kuheshimiwa. Ndio kazi yao. Kukuta kila kanisa nabii wa uongo anapoongea mkono huko nyuma hivi. Nimeona Yesu Kristo. Amen. Na wao wanasema Yesu Kristo, sishangai. Shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. Ndio Paulo anasema kama yeye shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru, haswa hao wafanyakazi wake wanaomwabudu na wao watajigeuza kuwa wafanyakazi wa nuru. Nakuja na heshima. Na relax, nakupatia dola 200, nenda. Tunapoona tunapewa madola 200, hapa kuna Mungu. Tukizani wokovu unanunuliwa kwa pesa, wokovu unatafutwa kwa toba. Tunapoona hapa tunapewa majuisi, tunapewa mikate baada ya kanisa, hapa kuna Mungu. Unadhani wokovu unanunuliwa na mikate, wokovu unapatikana kwa toba. Tunapoona mchungaji ndio anafika kwetu na kutuambia habari kweli, huyu ni mwanachungaji anachangamka kabisa na nchesi. Tunaona huyo wanakuja na hekima kwa kufunika matendo yao. Lakini lengo kubwa la manabii wa uongo ni kutaka umaarufu, wajulikane, wawe na vitu, waheshimiwe, jamii iwaone, na wao wanasema, wakisema nchi inatetemeka. Akisikia hivyo analolisema Tanzania, analolisema Kongo, watu waliokuwa Australia anamjibu, anasema wewe ni nabii wa uongo. Usizani yeye anahuzunika, anasema kwa shetani mwenzake ama kwa baba yao shetani, hakika maneno yangu yanasikika ulimwenguni. Ndio maarufu wanaotafuta. Lakini sisi tudumu katika toba, tutii wito wetu wa Yesu Kristo ambaye ametupatia. Tusitafute umaarufu, ndio kinyume yake ya mtu wa Kristo. Tusitafute kujulikana kwa watu. Kama tutajulikana, hata Yesu kwa muda wake. Tusijaribu kufanya vitu kwa sababu kama kituko fulani, kwa sababu tu Joel ajulikane, kanisa la Tunda la Wokovu limefanya kitu fulani Australia, hivi government ya Australia imesema jambo hivyo, havipo hapa popote pale, na atakayefanya hivi nikisikia Afrika na muondoa katika jina la Yesu Kristo. Hatutafute maarufu, hatutafute kuheshimiwa, maana sisi tunaitwa watumwa ambao hawana faida. Tukianza kutafuta faida, leta pesa nikutumikie, nikuombee, leta pesa nikuombee. Nikisikia hivyo hapa Afrika na muondoa katika jina la Yesu Kristo. Message hii itafikia Afrika. Tuwe wanyenyekevu katika wito, tutumikie Mungu kama vile Mungu alivyotuita, tumheshimu yeye Bwana wa mabwana, maana bila yeye sisi hatuwezi. Aka tushuke kupiga hatua. Akasema hivi anasema hivi ni mbili, na ambao walimu wa uongo na ambao Uwafungie baada ya kupenda heshima, umaarufu, mwisho wa siku ni ambao wanaofungia watu njia ya mbinguni kwa ajili kwa injili iliyopotoka ya mafanikio kwenda Ulaya, ya mafanikio kwenda Uingereza, ya mafanikio utazaa kesho, ya mafanikio utainuliwa. Leta pesa, nunua uji, nunua unga, nunua chupi, nunua suruali, nunua keki ya upako. Vitu vinauzishwa kila mahali, lakini sisi tunda la wokovu, utakatifu ni kukataa yale yote ambayo yanachukiza Mungu. Utakatifu ni kutengwa na dunia na kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Acha tushuke kwenu waumini ambao muko katika makanisa hayo, msikilize hili. Anasema walio katika kanisa ya manabii wa uongo, ya miujiza, ya masifa, ya kuinuliwa, ya kupenda kujulikana, ya kupenda kusifiwa. Ninyi waumini msikilize, wale walio katika kanisa hilo kwa kisingizio cha upendo, uvumilivu au umoja wa kanisa. Nimezaliwa hapa, mama yangu nilikuta hapa, baba yangu alinikuta hapa. Kwa kanisa la uongo unasali Bikira Maria, kwa kanisa la uongo hilo ndilo imani letu. Unasali ng'ombe, unaabudu tembo, hili ndio kanisa letu kabisa, imani letu ndio hili. Unaabudu mizimu, tulizaliwa hapa. Kwa sababu wewe ulio katika kanisa hilo kwa sababu ya kulipenda, aidha mchungaji ameoa mtoto wako, aidha mtoto wa mchungaji ameoa, ameolewa na wewe na mtoto wako, basi ukasema mimi siwezi katoka hapa, huyu ni mtumishi wa Mungu, ukalivumilia hilo kanisa, ukadumu kwa kusali katika hilo kanisa. Yesu Kristo anasema nini? Sikiliza. Anasema hivi samani walio uvumilivu au umoja wanakataa kuwa na mtazamo wa Yesu Kristo. Ukisali katika kanisa la uongo linaloongozwa na nabii wa uongo, cha kwanza unakataa kuwa na msimamo kama wa Yesu Kristo. Pili, wanasema nini? Zidi ya wale wanaopotosha mafundisho, unapatana nao. Yani kama unakataa na mpango wa Yesu Kristo wa kukataa wale wanaopotosha maandiko, yani unaambatana na wale wanaopotosha maandiko, wewe si wa Yesu Kristo. Lakini humo ndani ya kanisa unasema anakuja kusali. Akasema na maandiko, wanapotosha maandiko halisi ya Kikristo na maandiko matakatifu. Wanashirikiana watu wao waamini wanaokuja katika makanisa hao, wanashirikiana katika matendo maovu ya manabii wa uongo. Kwa hiyo mbingu si ya kweli. Ndio maana ukisoma hapa anasema wanawafungia ninyi mbingu. Akilini mwenu mnadhani tunakwenda kanisani kwa kusali Mungu ili twende mbinguni. Wao wanasema hao ni mali za shetani, hao ni mali za mapepo, kuzimu inawasubiri. Wanajua manabii wa uongo, wanajua, wanasaini makontrakt, wanajua kazi yao wanaotumwa na shetani. Wafundishe haya, waambie haya, siku ya mwisho wanaenda kuzimu. Tutakuwa tunakuja tunachukua huyo kafara, tunachukua huyo kafara, baada ya kanisa ili tunatoa huyu, baada ya kanisa ili tunachukua pale pale pale. Wanapanga makontrakt, wanasaini, ndio nipatie nini, nikupatie nini mwanangu? Shetani anamuita mwanangu, anasema nipatie umaarufu, anapewa umaarufu. Nipatie heshima, anapewa heshima. Nipatie maneno yangu yale ya uvuto, anapewa maneno ya uvuto. Nifanye nini baba, nikupatie kingine nini? Nipe utajiri, anapewa utajiri. Ghafla kanisa kubwa zinajengwa. Ghafla watu wanasema mimi kwa kanisa la watu wawili, kanisa lile ambalo watu wanafundisha maumalaya na tuache malaya, tuache dhambi. Sio makanisa, makanisa ni haya ya kisasa. Wana hata majengo yanajengwa kisasa. Sasa mnakuja mnajaa kwa sababu hawawaambie madhambi zenu, makosa yenu, tabia zenu, hawazipasui ili kuyaondoa mpate kuona Yesu Kristo. Mnakuja kusali. Yesu Kristo naye anasema kwa sababu hiyo munakuwa kwenye msimamo mmoja wa shetani kwa kusapoti kupotosha maandiko matakatifu ya Kristo. Kwa sababu ya hivyo ninyi si wa Mungu, mmeshafungwa kuzimu. Hamkeni mtoke katika makanisa ya uongo. Mnafungwa kuzimu. Oh, alikuwa muumini wa miaka 20, ameshuka kuzimu. Kanisa limekuwa watu milioni 2 katika waumini wote mali za shetani. Wao familia zao, watoto wao hawafi.
Wanaona mtoto wake, mke wake yuko pale, lakini kila mara ndani ya kanisa mtu anakufa. Acha nikwambie siri ya shetani. Kila mara ule anakufa, waumini wanakufa kila mara. Akifa kwenye kanisa hili, mwingine anakufa kule baada ya miezi miwili, mwingine anakufa kwa kanisa lile, mwingine tena anakuja kuzunguka. Shetani anaanzia hapa, anachukua mwingine hapa, na makanisa hayo ndivyo alivyo. Wanapohubiri mashetani, nyuma kuna mapepo. Wale wanabii wa uongo, nyuma kuna mapepo. Kuna mmoja kule ambaye ana pepo, hatutasema jina lake, tuko huko. Mapepo yanahubiri. Tunaona ni mwanamke anatupazia neno, lakini mapepo yanahubiri, yanapaza sauti, mashetani anafanya vitu vya ajabu. Nyuma kuna pepo shetani. Lakini sisi tuambatane kwa Yesu Kristo, tusiangalie umaarufu wala tabia wala kuvaa mavazi. Mafarisayo walivaa mavazi marefu, lakini akili zao hazikuwa kwa Yesu Kristo. Kwanza akili na mioyo yetu ambatane na Kristo, ndipo mengine ya nje yaonekane. Lakini Wakristo walio wengi sometimes wanaangukia kuzimu kwa sababu wanaanza kugeuka kwa muonekano wa nje wa mavazi, na si kwa sababu wameokoka, kwa sababu wamesikia ukienda kwenye kanisa la Tunda la Wokovu watakufukuza. Lazima uachane na suruali, lazima uachane na wiki, lazima uachane na hiki. Kwa hiyo yeye kuliko kuja asikie neno, anakuja huko alishaokoka, amebadilika neno, anavua suruali, anaacha wigi, anaacha kile. Si kwa sababu ameogopa, bali ameogopa Yesu Kristo, bali ameogopa mimi ninayofundisha. Kwa hiyo anapokuwa ndani ya kanisa pia anaweza kawa mlevi, lakini bado anavaa koti, malaya, lakini bado anavaa nguo. Soma Yoeli tuone. Yoeli, ili tumalize somo letu. Yoeli anasema nini naye? Uko tayari? Tayari? Tafuta Yoeli. Tafuta Yoeli. Yoeli mimi nishafika. Naona nishafika. Hapana, sijafika. Ye, nimefika, acha nisome. Yoeli 2:12 anasema hivi hadi 13 anasema hivi.
Yoeli 2.
Yoeli 2:12 hadi 13. Soma mwanangu. Yoeli 2.
Yoeli 2:12 hadi 13 inasema, tunasoma katika jina la Yesu. Inasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
Ndiyo, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo. Twende.
na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea,
Kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
rarueni mioyo yenu,
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
wala si mavazi yenu,
Si hapo kwanza. Anachokuhitaji Mungu kama unakubali neno lake. Anachokihitaji Mungu kama kweli umegeuka. Mungu anakuambia unitafute mimi, urarue mioyo yenu, mrarue mioyo yenu, moyo wako ugeuke. Kama ulikuwa mchawi miaka 300 iliyopita, miaka 100 iliyopita, miaka 10 iliyopita, 20 iliyopita, leo Yesu Kristo anakuambia urarue moyo wako na sio vazi lako. Unajua jinsi ya kurarua vazi? Mtu akisikia habari ya hasira, niangalie. Mtu akisikia habari ya hasira anakamata hivi, anachana hivi, analikata vazi. Huko ndiko kurarua, kwa kuonyesha ya kwamba nimechukia habari hiyo, nimekasirika, nimesikitika. Mfalme akararua vazi, ndio maana yake. Mungu naye anakuambia moyo wake, kama wewe umechukia dhambi, ugeuze moyo wako kutoka kwenye dhambi na kumwelekea yeye. Sio kuvaa kilemba, kikanzu na kufunga kichwa na kufunga na kuacha wigi na vingine, lakini mioyo haijararuliwa, mioyo haijapondeka, bado utakuwa mwenye dhambi. Nenda namba 2.
wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu,
Mkamrudie Bwana Mungu wenu.
kwa maana yeye ndiye mwenye neema.
Yesu Kristo ndiye mwenye neema. Achia hapo kwanza. Hata Tuabudu miungu, hata tuje ndani ya kanisa kwa sababu ya umaarufu wa mtu ama kwa sababu la neno la mtu, kama hatujatambua neema yetu ya kuokoka na kwenda mbinguni haijatokana kwa sababu mimi Joeli na kuhubiri. Kama hatujatambua neema yetu ya kwenda mbinguni haijatokana kwa sababu ya mtu kuwa maarufu ama elimu ama hela ama kitu kingine, bado sisi ni wazinzi, watenda dhambi. Lakini tukirudi kwa Yesu Kristo, yeye mwenye neema, anasema nini? Shuka.
Amejaa huruma,
Atatuhurumia siku hiyo ambaye tutararua mioyo na kurudi kwa Yesu tukimaanisha.
si mwepesi wa hasira,
Ataonyesha hasira wakati huo, ataturehemu makosa yetu yote.
ni mwingi wa rehema, naye ughairi mabaya.
Kwa sababu hiyo, sikiliza sasa, naye ugairi mabaya, ikimaanisha hata kama wewe ni mchawi uliua watu 500, yeye ana rehema, ana neema, si mwepesi wa hasira, naye anagairi, yani anafuta dhambi, anasamehe, anasahau. Usijihukumu kwa sababu uliua watu 100. Usijihukumu kwa sababu unaumwa. Usijihukumu kwa sababu ulikufuru mahali fulani. Usijihukumu kwa sababu ulitusi. Yesu anasema mimi ninaye rehema, siyo Joeli, siyo nabii, siyo fulani, ni mimi Yesu ninao huruma, ni mimi Yesu, na tena sina hasira kwa ajili yako. Bado anakuita katika wito wa toba ili mabaya yako ayagairi, aseme nimesamehe, nimekusahau, mabaya yote nimeyasahau, nimekuosha mwanangu. Usijukumu mwanadamu kwa sababu ya dhambi, bali kumbuka kuna msamaha na bado tunaishi wakati wa neema ambako damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iko msalabani ikisema ya kwamba njooni nyote wenye dhambi nanyi mtapata utakaso na toba halisi. Bwana anahitaji sisi tutubu. Bwana anahitaji sisi kugeuza miili tu na mioyo yetu igeuke na akili zetu zigeuke. Turarue mioyo kwa toba inayomaanisha, turarue akili kwa toba inayomaanisha, turarue miili kwa toba inayomaanisha. Si kwa sababu mtu fulani anafundisha hivi unaogopa anayefundisha, halafu kwa Yesu Kristo anapokuangalia anaona bado ungali yule yule wa jana. Geukeni sasa. Anasema hivi Yoeli nabii anatoa wito wa mioyo iliyovunjika na kupondeka. Ikiwa watu wataziacha dhambi zao na kugeukia Mungu, Mungu atawahurumia. Mungu atafanya nini? Atawahurumia. Kama neno hili limekugusa.